Yeah.
Ulifanikiwa kwenye ile issue ya kusema unatamani kufanya kazi na Alikiba.
Nilisema nimeshawahi kuongea na Alikiba kuhusu kufanya naye kazi na tukayaweka mezani, lakini bado hatujafanya chochote, lakini inshallah tutafanya kazi siku moja.
Kipi ambacho kinakwamisha Max Rioba asifanye kazi na Alikiba mpaka sasa hivi? Ni mwaka umekatika.
Hamna kinachokwamisha, nafikiri ni mishemishe tu, kila mtu anakuwa na mbio mbio zake na nini. Mara ya mwisho nimekutana na Alikiba it was almost a year ago. Tuko hapa hapa Dar lakini hatuonani. Kwa hiyo, na tukishaonana ndio inakuwaga hiyo, yani tunaamsha amsha na nini, lakini mambo ni mengi, lakini inshallah Mungu akipenda tutafanya kazi. Yeah.
Kwa Alikiba utatoka naye kwenye engo gani? Ya branding yake, kwenye masuala ya mauzo yake?
That I cannot say. Yeah, siwezi kulisema hilo kwa sasa. Yeah.
Alikiba.
Na mtu mwingine yeyote ambaye anafanya vizuri. Yes.
Ila tamanio lako la kwanza lilikuwa ni Alikiba.
Hapana, sijasema ni tamanio la kwanza. Nimesema tu I wish to work with him. Yeah.
Watu wanaona kama piki ya Alikiba itakiwa iwe juu zaidi hapa sasa hivi anavyofanya, kama amechelewa. Wewe sijui unaamini katika hilo na
Anafanya vitu kwa pace yake. Unajua kila mtu ana speed yake ambayo ameipanga yeye mwenyewe. Na sio kila mtu anaenda 120. Kuna mwingine anaenda 180, kuna mwingine anaenda 60, lakini ana malengo yake na mipango yake. Yeah.
hili la kusema kwamba unasema Alikiba ni mshikaji fulani ambaye atakagi sana huyu jamaa. Kwako wewe umechukua tahadhari yoyote endapo unaenda kufanya naye kazi? Sio mtu ambaye anasema urafiki ujamaa, yeye huwa apendage hayo mambo.
Sijui, mi naongea naye kama mshikaji wangu, sina kitu kama hicho na yeye. Yeah. Well, mara nyingi mimi sipendi sana kuwa kwenye front. Napenda kuwa behind the scene. Nimefanya vitu vingi sana, hata nyimbo za ND, Dada Naolewa, Tunapeta, ni nyimbo ambazo nimeziandika mimi. Lakini sipendi sana kufront. Kwenye Dada Naolewa kuna sauti yangu pia, mziki umenoga. Umeona eh? Kwenye Tunapeta, sorry, kwenye Tunapeta. So ni mimi nimeimba pale, lakini huoni nikiandika featuring Max and stuff. Natamani sana msanii akue, awe na identity yake. Bahati mbaya tu ni kwamba mziki kama ule haukuendelea, na ulikuwa ni mziki ambao ulikuwa very identical. Haukuwahi kufananishwa na mziki wowote ule. Na ndio kitu ambacho sasa hivi dunia ina demand kwamba anything unique kinaweza kuuza. Lakini tukiwa tunaimba tu mediocre hizi za kawaida kawaida zinakuwa bubble gum. Yani wimbo unatoka leo, kesho umeshaisha value. Lakini nyimbo kama Tunapeta, nyimbo kama Dada Anaolewa, nyimbo kama Mbutika, nyimbo kama Boma la Utete haziwezi kuisha hata miaka 16, hata miaka 20. Yeah. Tulipofanya wimbo wa Nyota ya Mashariki na Diamond, idea ilikuwa ni kutoa video na tuupe promo wimbo uende. Lakini kama nakumbuka wakati huo ndo muziki ulikuwa mchanga, ndo umeanza. Sasa Diamond akawa na safari nyingi sana za South Africa akifanya kazi zake zingine. Kwa hiyo hatukupata nafasi ya kukaa kuweza kusema bwana huu wimbo tuutoe kiofficial na nini. Kwa hiyo upo, lakini hatukuwahi kufikiria kihivyo. Maybe in the near future tutau remake and then tukaufanya vizuri zaidi. Yeah.
Kwa upande wa muziki unamwona Diamond katika peak ile ile ambayo ngoma anazoziachia sasa hivi zinafanana na kipindi kile ambacho nyinyi mlikuwa mnafanya wote game pamoja?
Hapana. Amebadilisha taswira yake ya muziki kabisa, ameingia commercial zaidi na ni njia yake. I think kila mtu anatafuta, tunasema kwamba kila mtu ana kitu anachokitaka kwenye anachofanya. Yani maybe anataka financial zaidi, kwa hiyo inabidi aende kwenye commercial. Muziki kama Mbagala, Nenda Kamwambie, zilikuwa ni nyimbo ambazo hazitasahaulika. Lakini zilikuwa ni nyimbo ambazo huenda zisingeweza kumletea mafanikio ya kifedha kama hizi nyimbo ambazo anatoa sasa hivi. My concern ni kwamba hizi nyimbo ambazo zinatoka sasa hivi hazina maisha. Yaani unaweza ukaambia mwaka jana alitoa nyimbo 6, ukiambiwa labda uimbe 2 au ukumbuke hata maneno, you don't remember. Lakini simlaumu. I think ni njia yake na ameamua kwamba ataenda commercial zaidi and he's making money, he's making a good living. Na ndio kitu cha msingi kwenye maisha kwamba ukiamua bwana mimi nitapita hapa ili niweze kupata fedha, hey, hamna shida. Yeah.
Twitter iko namba 1 kwenye trending, watu wana criticize kazi yake mpya. Kwa upande wako labda comment yako ni nini? Nafikiri labda kama ulivyosema mwanzo kwamba ki commercial zaidi, pengine wewe unaona kama ni sahihi kwa international au focus yake kupambana na hapa zaidi kwamba kutarget ngoma za sikukuu. Kwa upande wako comment yako ni nini?
Kwenye wimbo wake mpya uliotoka jana, again, si mimi naziona hizi nyimbo za hivi karibuni za Diamond ziko commercial based. Sizioni kama ni mziki ambao ulikuwa ni mziki ambao alianza nao au ni mziki ambao unaweza kuwa na maisha marefu. Lakini kila mtu ana Ana kitu motive behind kwenye kila anachokifanya. Sasa wewe ukicriticize, yeye anaendelea kupiga hela. So for me I think ni njia. Naweza nika recommend kwamba ni nyimbo za kusikiliza kwangu mimi, hapana. Unaweza kunikuta nazisikiliza, hapana. Lakini dunia inazipenda and he's making money. Hicho ndo kitu cha msingi.